Hawa ni mapacha wawili wasiofanana sura, wamejaa bashasha na furaha ya kukupa tumaini jipya. Mlango umefunguliwa na odi umeisikia. Karibu Chomozani. Chomoza, a hub of hope.
Karibu tena mpenzi mtazamaji kwenye kipindi chako kizuri kabisa ambapo tunajifunza neno la Mungu kwa undani, na ninaamini umepata muda na uliweza kufuatilia kipindi kilichopita, na kama hujafanikiwa kuangalia kipindi kilichopita, ni kipindi kizuri sana na ndio kilikuwa ni msingi, na utaelewa zaidi pia kama utafanikiwa kukiona kile kipindi. Kwa kama hujakiona, baada ya kumaliza kipindi hichi nakushauri sana uende YouTube kwenye page yetu ya The Reality of Christ Ministry, utaiona hiyo sehemu ya kwanza ambapo nilikuwa nazungumzia kwa habari ya milango ya nguvu za giza. Nimeelezea kwa upana sana kwa habari ya msingi, na nikasema leo nitaanza kuelezea aina tofauti tofauti za milango ya nguvu za giza. Na kwa yule ambaye hujapata nafasi ya kunisikiliza, ninapozungumzia milango ya nguvu za giza ninazungumzia nini? Ninazungumzia namna ambayo inapelekea nguvu za giza kuingia kwenye maisha ya mtu. Vitu gani ambavyo vinapelekea nguvu za giza kuingia kwenye maisha ya mtu? Na hivyo vitu nimevipa majina milango. Na nikakwambia, wanasema kinga ni bora kuliko tiba. Unapofahamu hii milango itakusaidia sana kujua namna ya kuifunga, namna gani ufanye ili adui asikuvamie. Sasa leo tutaanza kuangalia mlango wa kwanza. Mlango wa kwanza ambao nimeupa jina mila na desturi. Mila na desturi. Huu ni mlango wa kwanza ambao shetani amekuwa akitumia sana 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 kuwasumbua watu. Na leo nitazungumza kwa upana zaidi, na nitazungumzia mlango huu huu tu mmoja ili uweze kuelewa, na wiki ijayo tutaendelea kwa habari ya mlango wa pili. Tunapozungumzia mila na desturi tunazungumzia nini? Au unaposikia mtu anasema mila na desturi, unaelewa kitu gani sana? Tunapozungumzia mila, tunazungumzia ni zile taratibu ambazo ukoo au kabila linajiwekea na linakubaliana kufuata. Ni utaratibu ambao ukoo au kabila linajiwekea na huo utaratibu wanakubaliana kufuata. Na inawezekana ni utaratibu wa kiibada au inawezekana ni utaratibu tu kwenye maisha. Lakini huo utaratibu unapokuwa ukifanyika mara kwa mara huwa unaitwa desturi. Kwa hiyo hicho kitu kinapokuwa kinarudia mara kwa mara huwa kinaitwa desturi. Sasa nimesema mlango wa kwanza ni mila na desturi. Kwa hiyo kuna taratibu gani ambazo huwa zinafanywa na makabila, ambazo hizo taratibu huwa zinarudiwa mara kwa mara, ambazo huwa zinapelekea kufunguka kwa mlango, alafu nguvu za giza zikamvamia huyo mtu. Mpenzi mtazamaji, nguvu nyingi za giza ambazo huwa zinatumia mlango wa mila na desturi, hizi nguvu za giza huwa zinaitwa mizimu. Na ninajua ninapozungumza kwa habari ya mizimu, kuna watu ambao wanaweza wakasema mtumishi hajui anachokiongea, kwa sababu sisi tunajua mizimu ni kitu gani. Kwa sababu watu wengi sana wanaamini na wameaminishwa wanapozungumza kwa habari ya mizimu, wanazungumza kwa habari ya mababu na kwa habari ya mabibi ambao walishakufa ila wanaishi. Na wengi wanaamini kila inapozungumzwa habari ya mzimu ni roho za mababu au roho za mabibi zinazoishi. Na mara nyingi mila na desturi za kwetu sisi wa Afrika, especially wa Tanzania, zimekuwa zikidumisha sana mahusiano kati ya watu na mizimu, kati ya watu na mababu na mabibi. Lakini kabla sijaendelea, ningependa ufahamu tunapozungumzia kwa habari ya mizimu, tunazungumzia kitu gani hasa? Mizimu ni nini? Ni kweli kwamba mizimu ni mababu na mabibi waliokufa? Je, ni kweli ninapotokewa na babu na bibi kwenye ndoto akanipa maagizo na nikafanya, je, kweli yule ni babu ni bibi? Nitakapofundisha hapa ndo utaelewa kwa nini nakwambia ni moja kati ya milango ambayo ni hatari sana. Ninapozungumza kwa habari ya mizimu, kitu cha kwanza ambacho natakiwa kufahamu, mizimu sio babu, mizimu sio baba, wala sio bibi, wala sio mama aliyekufa. Katika ulimwengu wa roho, shetani ni mjanja sana. Anavyoamua kufanya kazi, huwa anaamua kufanya kazi kwa kificho, kufanya kazi bila kutambulika. Sasa na anapokuwa anafanya kazi, huwa ana vitengo tofauti tofauti. Nguvu za giza zimegawanyika kwenye maeneo tofauti tofauti. Na kuna nguvu za giza ambao kusikia wanaziita majini, kuna nguvu za giza wanaziita vibwengo, kuna nguvu za giza ni maroho ya wanyama, na kuna nguvu za giza wanaziita wakuu wa anga, kuna wachawi, lakini kuna mizimu. Sasa mizimu ni kikundi au ni grupu la nguvu za giza ambazo hizi nguvu za giza zinafanya kazi na ukoo na kabila au na familia. Mizimu ni nguvu za giza zinazofanya kazi na ukoo, kabila ama familia. Ni kipengele, ni sehemu ya kundi la nguvu za giza, lakini hizi nguvu za giza zimekuwa tofauti, zinaenda kufanya kazi kwenye group la watu, na inawezekana kwenye level ya ukoo, inawezekana kwenye level ya kabila au kwenye level ya familia. Kwa mfano, tunapozungumzia kikundi kingine kinaitwa majini. Majini yenyewe hayafanyi kazi kwenye level ya familia, kwenye level ya ukoo. Majini yanafanya kazi kwa mfumo tofauti, yanakaa baharini. Lakini mizimu na majini zote ni nguvu za giza, ila ili kuhakikisha wanafanikiwa kwenye adhima yao, mizimu wamejaribu kuwa smart, wameamua kujisogeza sana kwenye maisha ya watu, na wamekuwa ni spiriti ambazo zinakaa na kumiliki ukoo, zinamiliki familia ama zinamiliki Kabila. Na hizi roho huwa zina taarifa zote za ukoo. Kwa mfano, mimi ni Sunbella Kyando, natoka Ukinga, mimi ni Mkinga. Kwa hiyo kuna mizimu ambayo ina taarifa zote za kina Kyando, na kila mtoto anapozaliwa kwa kina Kyando wanakuwa na taarifa nayo. Sasa hii mizimu kwenye kila ukoo huwa inahakikisha inasimamisha mtu ambaye huyo mtu atakuwa katikati ya mizimu na katikati ya hawa watu, na huyu mtu huwa anaitwa kuhani wa familia au kuhani wa ukoo. Na mara nyingi anakuwa ni yule mzee ambaye anaheshimika sana, na ni mzee ambao anajua mila na desturi za huo ukoo. Na hii mizimu inajitambulisha kwa sura, kwa sauti za mabibi na sauti za mababu. Swali la kujiuliza, kwa nini inaamua kutumia sura za watu waliokufa? Kwa nini inaamua kutumia sura ya babu? Wanajua ili wapate kuheshimika na wapate kusikilizwa, ni lazima watumie sura za wale ambao walikuwa wanasikilizwa na wale waliokuwa wanaheshimika. Kwa hiyo wakiamua kutokea kwa mtu, wanakuja na hizo sura. Sasa hizi spiriti huwa zinaenda zinakamata ukoo, zinakaa kwenye ukoo, na zikikaa kwenye ukoo, kwa Kiingereza wanaziita familiar spirit, zinakuwa na habari zote kuhusiana na hiyo na huo ukoo. Na yule kuhani ndo anakuwa na uwezo wa kuinterpret, anakuwa na uwezo wa kuwaambia wale wengine nini ambacho hizi roho zinataka. Sasa yamkini kwenye ukoo wa kina Kyando wanakuwa na utaratibu, labda kila mwaka lazima warudi mara mbili Ukinga, Makete kule Mlongwa, na wakirudi Ukinga ni lazima wakifika wakamwage pombe, waweke chakula kwenye makaburi, wakafanye kwenye kaburi la bibi na wakafanye kwenye kaburi la babu. Wakishamwaga hiyo chakula ana pombe, manake kina babu wamekunywa na kina babu wamekula. Kwa hiyo sisi kina Kyando tukirudi mjini mambo yetu yote yanaenda. Na kitu ambacho hizi taarifa tunapata wapi? Hizi taarifa tunapewa na kuhani. Sasa unisikilize. Kikawaida wanapokuwa wanasema, watakwambia fanya hichi ili kina babu wafurahi. Nimeanza kukufundisha toka mapema, nikakwambia hawa sio kina babu, hizi ni nguvu za giza. Chochote mtu ambacho anakifanya kwa kuitikia wito wa yule kuhani, automatically unaruhusu hizo roho kuweza kuingia kwenye maisha yako. Manake unapo respond kwenye kile kuhani alichokuambia ukifanya, unafungua mlango kwenye maisha yako.
Na ukifungua huo mlango, manake hizo roho zinaanza kupata nafasi kwenye maisha yako. Na wakati mwingine imekuwa ni ngumu sana, kwa sababu unakuta ni kitu ambacho kimefanywa vizazi na vizazi. Unakuta hata wewe umeshazoea babu yako, babako kakupeleka ukiwa mdogo mdogo, umeenda mpaka umekuwa mkubwa, ni kitu ambacho unakifanya kila wakati. Lakini jambo moja ambalo nataka kuambia siku ya leo, kuwa na uhakika kwamba wale unaozani ni mababu, wale sio mababu, ila ni mizimu. Na Biblia imeandika usiitumikie miungu mingine. Manake Mungu anataka yeye peke yake ndo aabudiwe. Sasa ukishajiconnect na hizi roho, ikifika kipindi ukashindwa kufanya kile wanachokifanya, wanachokitaka, au ukashindwa kuendana na ule utaratibu unaotakiwa kwenda, hizi roho huwa zinachukia, alafu zinakuja zinakuadhibu. Zikikuadhibu ndo unakuta maisha yako yote yanabadilika. Ulikuwa kwenye maisha mazuri, ulikuwa umefanikiwa sana, lakini ghafla kila kitu kinakuwa hakiko sawa. Nakumbuka siku moja mtu mmoja aliniona kwenye TV, akatafuta namba ya simu, akaomba appointment. Akaja akanielezea namna ambavyo maisha yake yamekuwa ni magumu. Alikuwa ni mfanyabiashara mzuri sana Kariakoo. Alikuwa ni mwenyeji wa Kigoma. Na akiwa bado kijana alikuwa anaenda mara nyingi na baba yake Kigoma, wanafika wanaenda kijijini. Alafu wakifika kijijini walikuwa wanaenda chini ya mti na mmoja wa wajomba zake. Wakifika chini ya huyo mtu walikuwa wanachinja kuku. Hii sio story nimeisikia kwa mtu mwingine, nimesikia kwa huyo mtu baada ya kumwombea. Walipokuwa wakifika kwenye hilo eneo, kulikuwa kuna mti mkubwa, walikuwa wanachinja yule kuku. Wakichinja yule kuku, wanaambiwa wote wafunge macho, wanafunga macho. Na wakifungua wanamuona nyoka mkubwa sana anashuka toka juu ya ule mti, anakuja mpaka kwa yule kuku, anakunywa ile damu ya yule kuku. Akisha kunywa damu ya ile kuku, anamzunguka mjomba, lakini hamng'ati. Anamzunguka babake, afu anatoka, akamzunguka na yeye, alafu akatoka. Na mjomba aliwaambia chochote kitakachokuwa kinatokea hautaki kuogopa. Alafu baada ya hilo, huyo nyoka akarudi akapanda juu ya mti, alafu akarudi kijijini walipokuwa wamefikia. Mjomba akamwambia, tulikuwa tunaongea na babu, na yule joka sio joka, ila yule ni babu, na kuanzia sasa mambo yatakuwa vizuri. Ilifika sehemu mtu aliyekuwa anamiliki maduka ya nguo, anaingiza mzigo kutoka China makubwa mawili, hana uwezo hata wa hela ya kula. Aliponisikia nafundisha masomo, akanitafuta, akaweka appointment kuongea naye. Siku naomba naye ofisini, kitu ambacho kilitokea, yule mtu alianguka chini akaanza kutembea, kijana kama nyoka. Na nilipokuwa nazidi kuomba, yule kijana akaanza kuongea. Akasema, wewe Sunbella ni nani? Wakati huyu alikuja mwenyewe na tukakabidhiwa sisi. Tumeharibu biashara yake kwa sababu ametoka kwenye utaratibu wetu, ameenda kwenye utaratibu mwingine. Mpenzi mtazamaji unayetazama, kuna swali ambalo ningependa kukuuliza na tujiulize pamoja. Kama yule alikuwa ni babu kweli, Kwa nini babu akasirike mjukuu wake anapokuja kwa Mungu? Kwa nini babu akasirike mjukuu anapookoka? Biblia inasema unapookoka unatengwa na ufalme wa giza. Manake zile roho ziliona zimetenganishwa na ufalme wao wa giza. Na kitu ambacho waliamua kufanya, waliamua kulipiza kisasi. Wanalipizaje kisasi? Kuhakikisha wanaharibu kile ambacho waliwahi kumpa kabla. Huo ni mfano tu wa mtu ambaye ametoka Kigoma. Tulimwombea Mungu akamfungua. Lakini kuna swali moja unatakiwa kujiuliza. Kwenu mnafanya mila gani? Nisikilize. Mila yoyote inayopelekea kwenye kuabudu, you need to be very careful. Jua kuna kitu ambacho kinatafutwa. Mila yoyote ambayo inatoka kwenye utaratibu wa kawaida na inahusisha ukiroho, unatakiwa kuwa makini sana. Maanake kuna kitu kipya katika ulimwengu wa roho kinakuwa introduced. Kuna mila za aina nyingi. Kuna wengine ambao huwa wanapeleka watoto wadogo. Mtoto akizaliwa tu ni marufuku kutupa kitovu chake, ni marufuku kutupa kucha za kwanza, ni marufuku kutoa nywele za kwanza. Ole wako hivyo vitu vitupe, utakosana na mama mkwe. Ukishatoa zile nywele, ukishatoa kile kitovu, kitu cha kwanza wanakitaka wapelekee hivyo vitovu. Swali la kujiuliza, kuna uhusiano gani wa kitovu na mtoto? Kwa nini kile kitovu nisikiflashi tu chooni? Kwa nini sikichome moto? Kwa nini wanakitaka kile kitovu na wanakuwa wakali kweli kweli? Sasa wewe unaweza kusema tu ni mila za kwetu, kwa sababu ni utaratibu. Kwa hiyo nikimaliza mtoto kitovu kikiamka napeleka. Wakikichukua kile kitovu wakakipeleka, wanapokipeleka wamebeba hatima ya yule mtoto. Kuna uwezekano mkubwa sana huyu mtoto akakua, baadaye akapata shida sana ya nguvu za giza. Na hizo nguvu za giza, kumbe kuna mlango ambao umefunguka. Kumbuka tunazungumza kwa habari ya milango. Kuna mlango ambao umefunguka, na baada ya huo mlango kufunguka, hizo nguvu za giza zikapata nafasi. Sasa angalia mila za kwenu. Wengine wanachotaka mtoto akizaliwa lazima sikio la mbuzi likatwe au kondoo, alafu apakwe damu kwenye sikio lake. Wanakuambia hiyo ni mila ya kwetu. Sisi tunaelewa kwa nini apakwe damu na nini maana ya kupakwa damu katika ulimwengu wa roho. Unaweza ukawa unapambana sana na maisha, unaweza ukawa unahangaika sana, unawezekana sasa hivi unaomba sana, lakini vitu havitokei. Kwa nini havitokei? Kwa sababu kuna vitu ambavyo hujui, usikute kwenu walishavifanya. Unapambana na adui wakati ulishajisalimisha kwa adui, au unapambana na adui lakini ulishawekwa mikononi mwa adui. Kwa adui ni rahisi kufanya chochote anachokiweza. Huwa nikifundisha nawaambia watu, kama wewe hujipendi, umeamua kwenda kufanya hayo unayotaka kuyafanya, basi kuwa na huruma na kizazi chako. Maana unapoenda wewe unaenda na watoto walioko viunoni mwako. Unapoingia wewe unawaingiza na uzao wako kwenye hilo tatizo. Sasa huo mlango ukishafunguka, ukaenda sehemu Ukakuta kuna mchungaji, kuna mtumishi wa Mungu anaombea watu wanapona, anaombea watu nguvu za giza zinafunguka, mapepo yanakimbia, na wewe ukaenda mapepo yakaondoka yakakimbia. Kama haujajua kwamba mlango waliotumia ni mila na desturi, ikifika Disemba unarudi tena kule kwenu kufanya matambiko. Utakapofanya tu lile tambiko, wale mapepo ambao walitoka, ile mizimu ambayo iliondoka kwa hasira, utakapofanya tu lile tambiko, wataona ule mlango umefunguliwa tena. Kama nilivyofundisha kwenye kipindi cha kwanza, watakuja wataangalia, je, mlango uko wazi? Wakikuta huo mlango uko wazi, kitu watakachokifanya, wataenda na kukaribisha wenzao saba zaidi. Na wakiwakaribisha wenzao saba zaidi, wakiingia na hao saba, tatizo linakuwa kubwa kuliko ilivyokuwa mwanzo. Na kwa sababu hawataki kujionyesha kama ni nguvu za giza, wanapotaka ufanye jambo, watakuja kwa sura ya yule mtu uliyekuwa unamheshimu. Kama ulikuwa na baba na baba amefariki, kitu ambacho utakiona, unaweza ukaona baba anakutokea kwenye ndoto na anakupa instruction. Biblia inasema hakuna uhusiano kati ya walio hai na wafu. Baba yako alipofariki, alifariki akaondoka, roho yake haiko duniani tena. Sasa hizi nguvu za giza za kwenye ukoo zinachukuaga ile sura ili ziweze kuheshimika.
Hawa ni mapacha wawili wasiofanana sura, wamejaa bashasha na furaha ya kukupa tumaini jipya. Mlango umefunguliwa na odi umeisikia. Karibu Chomozani. Chomoza, a hub of hope.